Yetu inaanza ikituonyesha mwanadada ambaye alikuwa anaelekezwa na kijana katika kisiwa kimoja hivi. Basi kijana ndipo alipomwelekeza akamwambia, huyo mtu unayemtafuta anapatikana katika upande ule. Basi mwanadada ndipo alipoanza kuzipiga hatua kuelekea kule alikoelekezwa na kijana mvuvi. Mwanadada moja kwa moja aliingia kule ndani alipoelekezwa. Basi mwanadada alipoingia mle ndani aliwakuta watu wanaponda laha kwa laha zao. Wanakula kuku kwa mlija. Bwana we, leta waiter, leta leta. Basi mwanadada alipoangalia pembeni alishangaa kumwona mzee anajoka anaendelea kucheza nalo kwa design kama ile hapo. Basi mwanadada ndipo alipomsogelea mhudumu akamuuliza, namtafuta Samu, naweza nikampata wapi? Nenda pande ile. Kama unamtaka Samu nenda pande ile ndipo utakapompata. Basi mwanadada ndipo alipomsogelea Samu na kumwambia, nina dili nataka nikupe mie. Lakini Samu wakati huo alikuwa ameupiga usingizi moja kwa moja na sigara ilikuwa mdomoni mwake inaendelea kutoa moshi. Akamwambia, nimekuja na dili nitakupa mie. Naona siku hizi umekuwa ni mtu wa vijiweni, lakini nimekuja na mzigo, nimekuja na pesa mingi nikupatie weye. Nisikilize, mimi nina dili, naweza nikakubadilisha maisha yako mie. Baada ya mwanadada kuongea sana na kuona anayeongea naye hamjibu, ndipo alipotoa mkataba katika mkoba wake. Akasema, sikiliza, nimekuja barabara moja kwa moja kabisa ili nikupe dili la pesa mingi, na nahitaji unisindikize huko msituni ili niende kutafuta taarifa, niende kupata taarifa za design mbalimbali. Hivyo nimekuja na pesa nyingi na nina imani utafurahi kweli kweli. Bana we, huyu mwanadada mpenzi mtazamaji alijitambulisha kama Marilyn Ken, ambaye alikuja kama mwandishi wa habari katika msitu kumtafuta huyu kamanda ili aweze kumpa dili amsindikize kama bodyguard msituni. Hapo hapo ndipo alipokuja mzee Machepere akamwambia, we, muda wote umelala na mgeni amekuja anaongea na wewe, hautaki kuongea naye? We vipi bwana, nimekuletea chai yako. Sam aliposikia chai kidogo alitingishika. Mzee akazama kwenye kibuyu akatoa nyoka mkubwa kwa design kama hiyo. Binti akasema, oh my god, mambo gani haya tena ya kutishana jamani? Sam Hoda aliposikia chai yake ndipo alipoinua kichwa kwa design kama hii hapo. Bwana we, yule joka aliyemtoa kwenye kibuyu mzee alikuwa anaamsha kichwa kwa design kama hii hapo. Bwana we, Sam, hayo ndio mambo yake. Kumbuka mpenzi mtazamaji, Sam ni kamanda mbobezi ambaye alisalia katika visiwa vya Vietnam baada ya vita kuisha. Yeye hakurudi Marekani, alizidi kusalia kule kule, maana alipoona ni pazuri anaweza kaendelea na maisha yake katika kisiwa cha Vietnam. Bwana we, yule joka aliyekuwa pale moja kwa moja alianza kumuwinda Sam. Sam naye alijiweka sawa kabisa kuweza kupambana na huyu joka. Basi joka alijiweka attention. Mwanadada akasema, inakuwaje hii tena? Huyu mtu ametulia na joka huyu anaweza kumshambulia kweli huyu? Bwana we, dibara. Sam alijiweka attention kuweza kukabiliana na huyu joka. Hello. Alikuwa anapeleka mkono huku na kule kikamanda. Watu wote macho walikuwa wameyaweka kwa joka huyu. Joka alipoenda kumshambulia moja kwa moja, Sam alimnasa kichwa kwa design kama hii hapo. Akapeleka kichwa chake kwenye glasi ambayo ilikuwa na kalinya aka kinywaji, akakamua sumu yote moja kwa moja ikaingia kwenye glasi kwa design kama ile pale. Mwanadada akasema, oh my god, huyu mtu hau ni nini?
Akasema usishangae mwanadada, haya ndo mambo ya kamanda. Hii ni dawa yangu mie. Mwanadada alishangaa sana, akamfuata akamwambia, sasa naomba nisikilize basi, naomba nisikilize ndugu yangu. Akamwambia, nimekuambia hapana, siwezi nikambatana na weye mie. Hello. Mwanadada hakukata tamaa moja kwa moja, aliamua kumfuata Sam Hood ili aweze kuongea naye, amsindikize huko msituni ili aweze kuchukua taarifa zake. Akamwambia, sikiliza, nimekuambia kwamba nitakupa dola 20,000, sasa nitaongezea, kama ni ndogo nitaongezea, basi nitakupa dola 30,000. E bana we, bado Sam Hood alikuwa hamsikilizi kabisa. Akasema, sikiliza sasa, we kazi yako ni kunilinda tu, kunisindikiza kule msituni mimi na watu wangu. Sasa nakwambia huwezi kufanya hivyo, hautaki kunisikiliza kwa nini? Sikiliza sasa nikwambie, nitakupa basi dola 50,000 ili uweze kufanya hiyo kazi. Twende sawa, mi pesa ninayo mie. Akasema, vipi wewe mwanadada, mbona unataka kunizingua zingua mie? Akasema hapana. Akasema hapana, mimi naenda kule msituni kwa ajili ya kuchukua taarifa, kuangalia kama kuna wanajeshi wa Marekani ambao wamesalia msituni. Nawe kazi yako ni kunilinda, kwa hiyo nakupa hicho kiasi ili uweze kunilinda mimi na watu wangu. Usiwe na shida, nakupa kwanza dola 15,000, zitakazobaki mimi nitamalizia. Saini sasa hapo kama tumekubaliana. Basi kamanda baada ya kusikia mlungula umeongezwa, ndipo aliposaini kwamba anakubali kumsindikiza mwanadada msituni waende ili aweze kuwalinda yeye na kundi lake. Basi kamanda Sam Hood alikubali baada ya mtonyo kuongezwa kwamba atamlinda, atakuwa kama bodyguard wake msituni. Kama umekubali basi nipe mkono, kumaanisha kwamba umekubaliana na mimi. Lakini wewe mwana kaka mgumu wewe, we kaka mgumu kweli kweli, bila kuongeza pesa huwezi kwenda na mimi. Basi baada ya kukubaliana, safari moja kwa moja ya kuelekea msituni ilianza. Basi moja kwa moja boti lilikuwa linaambaamba juu ya mto kwa design kama hii hapo. Basi kama kawaida, kameramani kazi yake ni kuchukua matukio, na huyu hapa naye alikuwa anaendelea kuseti mitambo. Huyu mwanadada kama mwandishi wa habari alikuwa anaendelea kujiweka sawa ili aweze kuripoti kazi yake aliyokuwa ameenda kufanya. Na huku Kamvietnam nako kalikuwa kanaendelea kuendesha mtumbwi kwa design kama hii hapo, huku Sam Hood alikuwa anaendelea kuchapa usingizi. Eh bwana we, twende sambamba tuitizame picha yetu nzuri kabisa hii hapa ambayo inaitwa My M, au ukipenda moja kwa moja unaweza ukaita Born to Fight. Nimezaliwa kwa ajili ya mapambano, nimezaliwa kwa ajili ya kupambana. Hello. Sam Hood alikuwa anaendelea kuchapa usingizi. Basi kameramani ndipo alipomwambia mwanadada, kaa tension sasa, tuanze kuchukua matukio. Basi Melnick Ken alikuwa anajiweka sawa kabisa ili aweze kuanza kuripoti. Eh bwana we. Hello. Bado boti lilikuwa linaendelea kuambamba juu ya mto kwa design kama hii hapo. Moja kwa moja walikuwa wanazama katika msitu wa Vietnam, ndani ndani kabisa kwa design kama hii hapo. Kumbuka mimi naitwa DJ Kaz, na hizi kazi nzuri kama hizi hapa ndizo nazokusogezea ndani ya K Voice TV. Twende sambamba ili uweze kuenjoy vitu vizuri kama hivi hapa kutoka kwa DJ wako mkali DJ Kazi, mzee wa kazi kama hizi hapa. Basi Mel Ken ndipo alipoanza kuripoti, akasema mimi naitwa Mel Ken, Moja kwa moja nimerudi msituni kwenda kuangalia kama kuna wanajeshi waliosalia kule, kwa sababu vita imeisha, lakini bado kuna tetesi ya kwamba kuna magaidi ambao wako kule msituni. Hivyo moja kwa moja nimeenda na kamanda mzuri, kamanda mzoefu ambao anaitwa Sam Huda. Niko naye hapa na amekaa takriban miaka mingi katika huu msitu wa Vietnam, hivyo anaujua kweli kweli, hakuna shida, tuko vizuri. Hakika na imani kazi iliyonileta na imani nitaifanya vizuri, maana niko na kamanda ambaye amebobea. Ngoja nimpe nini aongee na nyinyi. Kamanda muda huo alikuwa amelala. Kamwambia, wewe vipi bwana, nimekupa pesa yangu uweze kunilinda, lakini unaendelea kulala. Akasema, oh, kwani tumeshafika? Akasema, nimekupa pesa nyingi sana ili uweze kunilinda, sasa unalala lala nini wewe? Muda wote unalala lala bwana, wewe vipi bana? Akasema, kwani kuna shida gani bwana? Hatujafika, lakini akasema tukifika ndo nitaweza kufanya kazi yangu, lakini saa hizi ngoja nilale. Ngoja nilale hata kilo moja usingizi. Eh bwana we, Sam Hoda aliwaambia kwamba bana, hatujafika. Sasa nifanye kazi gani na wakati bado hatujafika? Basi moja kwa moja boti ilienda mpaka mwaloni, wanaita mwalo au fukweni. Ilienda mpaka mwisho, ikabidi washushe nanga kwa design kama hiyo hapo, tayari kuingia katika msitu wa Vietnam. Tumeshafika. Akasema, aha, kumbe tumeshafika eh. Sawa. Sawa, kazi yako ni kulala tu, hata kazi iliyokuleta tunaisahau si muda. Akasema hapana, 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 hapana. Jipange hapo ili tuweze kuripoti sasa. Aha, kumbe natakiwa kuonekana katika runinga. Ngoja nijiweke sawa. Toa sigara yako sasa. Okay. Kama nilivyoambia, tumeshafika katika msitu. Niko na kamanda mzoefu ambaye amekaa muda mwingi katika huu msitu, anaitwa Sanga. Kabla hajamaliza kuongea, milio ya risasi ilisikika. I say, ghafla alionekana mtu anakuja akiwa amevalia sare za kifungwa. Hakika alikuwa amejeruhiwa mbaya mno. Akasema, jamani, mimi nakufa hapa mnaponiona. Nakufa. Vipi Jenelo yupo? Mdada alipo ndipo alipoanza kumuuliza kuhusu Jenelo. Akasema yupo, lakini ametekwa. Yuko katika hali mbaya kule, ametekwa kule. Jenelo yupo, lakini ametekwa jamani. Mimi nilikuwa najaribu kukimbia, nilikuwa najaribu kutoroka, ndio hivyo nimejikuta katika mikono yao mie. Eh bwana eh. Hakika alikuwa na hali ngumu. Malo. Moja kwa moja alikata lo katika mikono ya kamanda. Walikuwa hawana la kufanya. Kamanda alimwambia, hapa sio sehemu ya kukaa. Hapa siyo sehemu ya kukaa tena. Hili eneo si rafiki. Tunatakiwa tuondoke. Tunatakiwa tuondoke. Alo, hata wale makameramani nao walishambuliwa moja kwa moja. Kamanda Huda ndipo alipomnyaka mwanadada moja kwa moja, akamkokota mkuku mkuku, akawa anakimbia moja kwa moja kuelekea kwenye maji moja kwa moja, kabla hajafika kule wa take cover ili wasije wakashambuliwa. Moja kwa moja platuni mbili za Kivietnam zilionekana. Akasema tuingie kwenye maji, hapa sio sehemu salama hapa. Akasema moja kwa moja walisindikizwa na marisasi moja kwa moja, ndipo walipochumpa na kuelekea katika maji. Lo, huko huko walisindikizwa na magrenedi aka makombora na mabomu. Wa Vietnam walikuwa hawataki masiara kabisa. Basi walifanikiwa kuvuka mpaka ng'ambo ya pili. Binti alikuwa analalamika sana, watu wangu wamekufa wote kwa wakati mmoja. Akasema sasa ulikuwa hujui kama huku ni moto moto, sasa je, umeonaje? Akasema sasa mbona umeshindwa kufanya kazi yako hii? Sasa ningefanyaje kazi mbele ya watu wote wale eh?
Mambo gani hayo? Akasema sikiliza, nitakupa pesa nyingine uweze kufanya kazi yangu. Mimi sijaja kwa ajili ya uandishi wa habari, nimekuja kwa ajili ya kazi nyingine kabisa. Nimekuja kumkomboa kamanda mmoja hivi. Eh bana we, kabla hawajamaliza kuongea au hapo wazee wa Ngwasuma walikuwa washamweka mtukati. Ado, mikono juu ya kichwa, twende mbele. I say, walikuwa hawana la kufanya, walitii amri bila nini, bila shuruti. Basi moja kwa moja waliwekwa mateka moja kwa moja. Akasema ongoza, ongoza, twende mbele, twende mbele katika uwanja wa kifo. Alo, walipofika mahala akamwambia sikiliza, siwezi nikafa hivi hivi mie, nina pesa, nitawapia pesa. Ndipo aliposambaza pesa. Muda huo huo kamanda akatake advantage, akaanza kupambana nao. Akasema kweli pesa inaweza ikanunua kila kitu. Akasema we acha, pesa haiwezi kununua chochote hapa msituni, twenzetu hawa ni wapuuzi tu. Basi katika huo msitu tunaona kuna kambi ya magaidi na kuna gari lilikuwa linaingia katika kambi hiyo, na wanajeshi wa hii kambi ni wale ambao walikuwa wanawasumbua kina Mel Ken. Basi kuna kamanda wa Kimarekani anaonekana akiwa anaingia katika hii kambi ili aweze kuongea na baadhi ya makamanda ambao walikuwa wanaongoza hiki kikosi cha magaidi. Moja kwa moja litia timu. Huyu kamanda alipomuona alimjua, akamuita Alex Bros, naye akajibu Kanali Bradlock. Huyu kamanda alikuwa ni kamanda kutoka Urusi, ndiye aliyekuwa anashirikiana na hawa ili waendelee kupambana katika huo msitu. Kamanda moja kwa moja alianza kutoa maneno ya vitisho, akasema nimeona na nimeona jinsi vijana wangu wanavyo play vizuri katika kivita. Sitaki kusikia maneno ya mtu yoyote wala vitisho vya mtu yoyote. Umeona jinsi tunavyowatia jamba jamba nye. Vijana wangu wanafanya vizuri katika msitu. Ama hakika nimeona mwanga. Vijana wangu wanafanya vizuri. Hivyo sitaki kusikiliza watu wanaobwabwaja. Basi moja kwa moja huyu kamanda wa Kimarekani anaonekana alikuwa ni mkaguzi wa wafungwa wa kivita, yaani wanajeshi ambao walikuwa wametekwa. Basi alikuwa amekuja kukagua kama hao watu wanaishi vizuri au wanateswa. Basi moja kwa moja alikuwa anakagua vyakula. Basi mwangalizi ambaye alikuwa anaangalia wafungwa wa kivita, yani prisoner of war, ndipo alipoingia ndani kuangalia hali ya hawa wafungwa kama wanapata kila stahiki ama wanateswa. Basi kamanda ndipo alipomwambia, nahitaji kuongea na mmoja wapo wa wafungwa ili niweze kujua kama kweli wanapata mahitaji yao au mnawazingua zingua nikitoka. Basi kamanda ndipo alipowasogelea ili aweze kuongea nao. Alimpa mkono mzee mmoja hivi, na katika kiganja cha mkono kuna kaa ujumbe, kuna kaa barua ambako alimpenyezea, akamwambia nitarudi baada ya siku mbili kupita. Basi kamanda ndipo alipomwambia, umeona watu wako wanavyoishi vizuri, watu wako wanaishi vizuri, wala hakuna shida. Basi ndipo alipokutana na huyu kamanda, akawa anamuuliza maswali, akamwambia walikuwepo wanajeshi wengi wa Kimarekani, mbona wamebaki wachache kwa design kama hii hapa, kulikoni? Akamwambia hayo sio maswali ya kuniuliza mimi, wanajeshi wa Marekani kila siku wanakufa, hayo sio maswali ya kuniuliza mimi. Wengine wanakufa kwa ugonjwa, wengine wanakufa kwa malazi. Sasa unaniuliza maswali kama hayo mie? Hello. Basi moja kwa moja wafungwa walikuwa wanapelekwa kwenye msondonge. Bwana we. Wakati huo mtetezi wao au mwangalizi wao walikuwa anaenda kwa design kama hii hapo. Akasema sasa mbona tunamwachia aondoke na wakati yeye ndo alikuwa msaada wetu mkubwa. Kamwambia usiwe na wasiwasi, amesema baada ya siku mbili atarudi.
Alimpa ishara kwa design kama hii hapo kwamba baada ya siku 2 atarejea. Walikuwa wanaongea Kiingereza aka Kiingereza, na hawa wa Vietnam ni watu wa Shanghai, Kiingereza hawajui kabisa. Basi kamanda hao alitamburuka kwa design kama hii hapo, akawa amerudi makwake, huku hawa walikuwa wanaendelea kutimua mbio. Hello, mwanadada alikuwa amechoka, yuko hoi hai hoi tabani. I say, nimechoka, nasikia kama moyo unataka kutoka. Wewe dada, wewe. I say, kamanda alihisi kama kuna kitu, na ni kweli wale majamaa walikuwa wanapita bwana. Wamepita huku huku huku. Alimzamisha kwenye matope kwa design kama hii hapo. Sema asante bwana. Hello, ilikuwa ni baraburu. Akasema sasa tumetembea sana kwa muda mrefu, inabidi tutafute chumba, tafuta chumba tukapumzike katika usiku wa leo. Akasema sikiliza mwanadada, haya maeneo sio ya kuamini hovyo hovyo, ngoja nikuongoze twende tukatafute chumba ili tuweze kupumzika sasa. Sema sikiliza nikwambie sasa, mimi naomba tufanye hiyo kazi nilikwambia. Kusema ukweli, mimi sijaja kwa ajili ya uandishi wa habari, nimekuja kwa ajili ya kumkomboa dadi, nimekuja kwa ajili ya kumkomboa baba yangu mie. Akasema sikiliza sasa, usije ukaondoka ukaenda ovyo ovyo, hii eneo ni eneo baya, ngoja nikuongoze twende tukatafuta hicho chumba ili tuweze kuona kama tutapumzika. Basi Samhuda ndipo alipomuongoza mwanadada ili waweze kutafuta chumba waweze kupumzika, maana walikuwa wametembea kwa muda mrefu sana. Basi ndipo walipoingia katika loji moja hivi ambayo ilikuwa inapatikana katika maeneo hayo. Basi mwanadada alipoona simu akamwambia, nahitaji kuongea na simu, nahitaji kuongea na simu. Mhudumu anaonekana alikuwa ameuchapa usingizi, akasema simu ndio hii hapa, wewe piga tu, sio na shida, hii ipo kwa ajili ya kupiga. Basi binti ndipo alipoanza kuongea, hello, naitwa Mel Nikin, naitwa Mel Nikin, mtoto wa General Weba. Mimi ni Mel Nikin, mtoto wa General Weba. Hello. Sam Hood aliposikia Mel Nikin mtoto wa General Weba, alimsikiliza kwa makini. Mbona kama huyu mtu anayemtaja na mmanya mie? Ndipo alipoanza kukumbuka kipindi kile alipomkosea General Weba, akampa mateso, akampa adhabu kwa design kama hii hapo. I say, alimkumbuka huyu mzee General Weba. General Weba anamjua vizuri huyu jamaa. Katika mafunzo yake ya kijeshi alikuwa ni mtukutu kweli kweli. Alipopewa adhabu alimwambia, mimi nahitaji kurudi nyumbani, usiponipa helikopta ya kunirudisha nyumbani mimi nakupasua kichwa. Akasema, sikiliza, na kuhesabia mara tatu, wewe umefanya hicho. Ukitaka rudisha bunduki chini ama nipasue kichwa kama wewe unavyotaka. Na kuhesabia 1, 2, 3, 4, 5, 6. Halo. Alimkumbuka huyo mzee. Akasema, Sam, vipi we Sam? Hey. Mawazo yake yalikuwa mbali kweli kweli. Akasema, ngoja mimi nikatafute chumba bana. Usiwe na shida bwana, usiwe na wasiwasi, ngoja tukatafute chumba. Wei jamaa, hello. I say, jamaa anaonekana alikuwa ameuchapa usingizi kweli kweli. Haijulikani kama alikuwa amekunywa konyagi au keivanti. Hello. Jamaa ndipo walipoamua kuzama kabatini ili aweze kutafuta ufunguo mzuri ambao ni wa chumba cha VIP ili waweze kwenda kupumzika, watamlipa akiamka baadaye.
Basi moja kwa moja walipandisha juu, lakini jamaa baada ya hawa watu kuondoka aliinuka. Kumbe huyu jamaa alikuwa ni shushushu. Akachukua simu, yuko hapa kuangalia watu ambao hawaeleweki ili aweze kutoa ripoti. Basi moja kwa moja alipiga simu. Mwanadada baada ya kufika katika hicho chumba cha VIP alielekea moja kwa moja bafuni kuoga. Asai, jamaa alipoangalia kabinti kalikuwa ni kazuri kweli kweli, alikuna kichwa akasema, jamani, aka kabinti ni kalembo kweli kweli, hakika kameumbika barabara. Basi jamaa ndipo alipoanza kumkagua huyo binti ili aweze kuangalia kama kweli huyu ni mtoto wa Jenerali Weba kweli ama kweli. Alipoangalia zile picha ambazo alizokuwa amepiga na baba yake, alimwona kweli Jenerali Weba, akawa anamkumbuka, sema huyu mzee kipindi kile ambacho nilikuwa depo, huyu ndiye aliyenipa jamba jamba mimi. Huyu mzee alimkumbuka alipokuwa depo huyu kijana, huyu ndiye aliyekuwa kamanda wake. Basi alipofanya makosa katika uwanja wa kivita, katika uwanja wa mafunzo, ilibidi ampe adhabu. Kwa hiyo huyu kijana, hii adhabu aliyopewa na huyu mzee hakika hakuipenda kabisa. Basi kijana alikuwa anamletea nongo huyu mzee. Aliinuka kitandani akiwa ameshikilia bastora, akamzuia Jenerali Weba kijana wake, na yeye alikuwa anataka atoe mjegeje, lakini alimzuia akasema, acha, huyu ni mwanafunzi wangu huyu. Akamwambia, mzee, kitu ulichokifanya mimi sijapenda kabisa, sasa nahitaji ni kumong'onyoe kichwa. Akamwambia, siwezi kwenda kinyume mimi, umefanya makosa, basi unastahili adhabu. Hivyo kama unataka kufanya unachotaka kufanya, fanya sasa hivi. Hey, unatakiwa usalende au unipige risasi kama unavyotaka. Naanza kukuhesabia. 1, 2, 3. Halo. Binti wakati huo alikuwa anatoka bafuni. Basi ndipo alipokunja moja kwa moja zile picha akaziweka kando. Akamwambia, ndugu yangu, nilikuwa nafikiria kwamba katika 1 na 2 sasa ili tuweze kupumzika sasa, lakini madikodiko katika eneo hili hayapo. Akamwambia, sikiliza, mimi ngoja kwanza nikatafute mandingo ndingo huko chini, ili tutakapokuja kulala kupumzika tuwe tumeweka chochote katika tumbo letu, tusije tukalala njara. Tusije tukalala njara bwana. Halo. Kamanda Samhura ndipo alipoamua kutelemka kabisa kule chini ili aweze kwenda kuangalia mambo ya madikodiko, maana alikuwa na njaa kweli kweli. Walikuwa wamemaliza mchana kutwa bila kuweka chochote tumboni, maana ilikuwa ni pilika pilika ya hapa na pale. Alipofika pale mapokezi alishtuka kuangalia mhudumu hayupo. Barawe akasema hapa kuna jambo hapa. Alipotoka nje kuangalia, aliona kama platuni mbili za kijeshi zinatia timu maeneo yale. Akasema oho, hapa kuna shida, hapa kuna tatizo hapa. I say, akasema shit, ngoja nirudi kule kule ndani. Aliporudi ndipo alipoamua kurudi ndani. Akasema si wameuwasha moto? Binti amka, amka, hapa sio sehemu ya kukaa tena. Hey, binti alikuwa haelewi kinachoendelea ni kitu gani. Ma Vietnam moja kwa moja waliizunguka ile lodge aka nyumba ya kulala wageni. Kamanda alianza kuandaa viazi vyake na kupandikiza viazi vya aina mbalimbali. Akafanya kama vile walikuwa wamelala. Sasa upele umempata nani? Mkunaji. Halo, njoo twende binti. Huu sio muda wa kukaa huu. Huu sio muda wa kusubiri. Huu sio muda wa kulala. That is no time for sleep. Huu ni muda wa kazi.
Halo. Wa Vietnam moja kwa moja walikuwa wanavunja chumba mpaka chumba, chumba by chumba. Bana we, wakafika pale wakaanza kushambulia kwa design kama hii hapo. Jege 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 jege. Hey, ghafla walitolewa nje mkuku mkuku, na kilichowatoa nje hawakijui ni yale mabomu ambayo aliacha ametegeshia mwamba. Alo, moja kwa moja walifika mpaka pakasema baki hapa. Akasema mimi sibaki, nataka nikusaidie. Akasema wewe huwezi kusaidia chochote, baki hapa hapa. Alo, alimwachia soksi. Binti alikasirika kweli kweli, aligazabika bara. Sasa huyu jamaa vipi? Nataka nimsaidie, hataki. Hawa wanaendelea kuvunja vyumba na kuingia ndani. Akawasalimia, akawapa marahaba kwa design kama hii hapo. Alo, alikuwa anapambana naye. Kumbuka huyu ni kamanda aliyebobea katika vita vya msituni Vietnam. Hivyo upele ulikuwa umempata muku mukunaji. Alo, ukizinguna pewa ndonga kwa design kama hii hapo. Mandonga ngumi jiwe. Ukinipiga kama nimepiga na ukinipiga kama umepigwa tu. Alo, ni balaa. Alianza kutumia mbinu za kijeshi na hao ma Vietnam wakawa wanawindana naye kwa design kama hii hapo. Ukizingua unapewa kitu ile inaitwa kusalimie au tusalimiane. Hello, ilikuwa ni baraburuz. Ehe, kumbe na kabinti nako kalikuwemo bwana. Alo, kamanda alikuwa juu moja kwa moja kwa design kama hii hapo. Alishuka huku akiwa anamimina marisasi. Alo, ilikuwa ni bara tupu. Yeni unapigwa risasi mpaka unahisi kanyaba zongo. Unahisi nini? Kanyaba kanyaba zango. Jamaa kishamaliza kupiga risasi anasema can be done. Yani inawezekana. Bana we. Akamwambia mwanangu, hapa sio sehemu ya kukaa. Inabidi tutafute njia ya kutoka katika maeneo haya. Hawa watu ni wengi. Hata kama tunapambana kiasi gani, lakini that is too much. Hii ni kubwa kuliko. Tutafute namna ya kutoka katika maeneo haya. I say. Akamwambia bwana, ingia kwenye jipu. Ingia kwenye jipu tutafute ingia kwenye jipu tutafute namna ya kutoka hapa. Hello, ni bara tupu. Ilikuwa ni shida aka nini? Bara. Jamaa alikuwa anaendelea kupunguza mmoja mmoja ili wasije wakaendelea kusogea katika maeneo hayo. Moja kwa moja walifanikiwa kuingia kwenye jipu, wakawa wametamburuka kwa design kama hii hapo. Kazi ilikuwa ni nzito. Binti akamwambia unawezaje kufanya mambo haya yote? Akasema uso na shida na mimi, hicho ndo kipaji changu. Yaani nikisikiliza risasi ni kama vile ni muziki. Akasema sasa mbona umesimama tena? Kuna shida gani tena? Mbona tuendelee na safari? Kuna nini? Akasema hiki unachokitaka tukifanye binti ni kikubwa sana. Hili jambo haliwezekani. Akasema kwa nini? Akasema baba yako huyo unasema kwamba tumkomboe, lakini hayuko katika mikono ya watu wabaya. Akasema sasa mimi na lazima nifanye hivyo. Baba yangu mimi lazima nimsaidie, kwa sababu haya mambo yamekuwa mambo makubwa sana. Mambo yamekuwa makubwa hata kule katika kituo ambacho natoka cha Pentagon wameshindwa kufanya hivyo. Serikali imeshindwa kufanya haya mambo, kwa hiyo imebidi niyafanye mimi mwenyewe. Kwa hiyo hizo pesa nazokupa nakupa ili uweze kunisaidia, na isitoshe wewe ni askari mbobezi ambaye unaweza kufanya hii kazi bila wasiwasi. That is my father, huyu ni baba yangu mimi, lazima nimsaidie. Kama serikali imeshindwa, mimi lazima nifanye hivyo. Lakini kamanda aliona huyu mtu anaenda kumuua huyu, amepigana vita nyingi na akawa hataki kurudi nyumbani. Sasa huyu binti naye anataka kumrudisha tena vitani. Akasema haya mambo hayawezekani, haya mambo hayawezekani, ngoja nikuwekee sawa uende. Hey! Aliona kabisa huyu binti yuko serious. Aliona yuko serious. Basi binti ilibidi aelekee huko katika kituo cha msaada. Halo.
Kamanda aliona kama kuna gari linakuja nyuma yake. Aha, kwani alitoka barabarani? Alikaa barabarani kwa design kama hii hapo hiyo. Akasema huyu binti huyu anaweza akaenda mbali tukapotezana na wakati amenipa pesa nyingi. Akamtoa nje mkuku yule jamaa. E bana we, jamaa alipotaka kuleta noma alipewa makofi mengi kwa design kama hii hapo. Jamaa akawasha ndinga akawa ametokomea kwa design kama hiyo. Jamaa alibaki analaani. Huku tunawaona maaskari wa Kivietnam wakiwa wanawafungwa wanatoka moja kwa moja kutumikishwa. Hakika walikuwa wanatumikishwa kazi ngumu ngumu, wanaonekana wakiwa wamebeba vujunia aka vugunia, na humo ndani ukiangalia kwa makini unaweza ukakuta wamebeba bangi aka misokoto. Bwana we, hizo ndo kazi ambazo zinapatikana huko katika gereza ya wafungwa wa kivita. Wafungwa wa kivita, wahalifu wa kivita, prisoner of war ndivyo wanavyoitwa kitaalamu. Basi katika hao wafungwa ndipo walipojadili, akasema kwamba sisi tunahitaji kuvuka katika huu mto, hivyo katika huu mto kuna mabomu. Sasa kama kuna mabomu, tunahitaji kati yenu tuweze kumtoa mtu aweze kwenda kuangalia kama njia ni salama au sio salama. E bana we, mfungwa hakukubaliana na hilo jambo, akasema inakuwaje sisi mtufanye kuwa chambo bwana, haiwezekani, bora tupambane tu. Lakini alijaribu kujitetea mfungwa mmoja, haikuwezekana. Huyo huyo ndiye aliyefungwa kamba na kugeuzwa kuwa chambo. Aende akaangalie kama kuna mabomu au hakuna mabomu. Ndivyo inavyokuwa. Bwana we, kamanda akapewa mjegeji kwa design kama hii hapo. Akamwambia songa mbele. Alikuwa anamwambia songe mbele huku anamsindikiza na malisasi. I say, ilikuwa ni bara tupu. Wenzake moja kwa moja ulikuwa anaendelea kunyoshewa bunduki wasije wakafanya chochote. Huyu mzee alikuwa anaendelea kumpa moyo mwenzake kwamba jitahidi, anaweza akafika mwisho. Na huyu naye alikuwa anaendelea kupambana ili aweze kuvuka na kuokoa uhai wake. Amefungwa kamba, kama endapo akiweza kufika ng'ambo asije akapitiliza avutwe. I say, ilikuwa ni bara tupu. Mzee alikuwa anaendelea kumpa moyo, endelea kusonga, huenda unaweza ukaweza, endelea kusonga mbele. Kamanda anamwambia tunakusubiri soja, endelea kusonga, tusafishie njia. I say, ilikuwa ni bara. Anaenda katika hatari na huku anasindikizwa na mabomu. Mzee alikuwa anaendelea kumpa moyo, akasema usikate tamaa, unakaribia kufika mwisho, usikate tamaa, songa mbele. Na leo bahati mbaya moja kwa moja iliyafakamia mabomu yakawa yamemlipua kwa design kama hii hapo, hakuweza kufika mbele. Kamanda akamwambia umeona tulichokuwa tunakisema? Hey, afe mmoja sisi tupone. Akasema so vizuri lakini. Hello. Basi kamanda baada ya kumfuatilia binti alijua kabisa kwamba binti yupo katika hii jumba. Alimuona akiwa anaendelea kuongea na yule mtetezi wa kimataifa. Aliongea naye akamwambia, bana, naomba unisaidie baba yangu aweze kupatikana, naomba unisaidie kabisa. Kamanda aliongea naye akasema kwamba usiwe na wasiwasi, hilo jambo tutalifanyia kazi, mimi nipo kwa ajili ya hii kazi, tutaonana kesho. Bwana we. Kamanda Sam Hood alikuwa juu anaendelea kuangalia kinachoendelea kule ndani. Basi baada ya binti kuondoka, mtetezi alimuita kamanda aingie ndani waendelee na maongezi yao. I say, hapo Sam Hood aligundua kitu.
Akasema hata huyu naye anayejiita mtetezi wa kimataifa, kumbe na yeye ni mfusika tu, ni msaliti kama wasaliti wengine. Aha. Basi kamanda aligundua kitu, akasema huyu mtu natakiwa nishughulike naye. Basi akaanza kupanga naye huyu kamanda wa Kivietnam, akasema mwanangu, inabidi tuwauzie hawa mateka ili tuweze kupata pesa nyingi sana. Akasema huyu Mvietnam akasema haiwezekani bwana, kwa nini tuwauzie lakini? Akasema mimi nahitaji kuwaua mimi hawa watu. Usiwaue, hawa ni dili, hawa ni pesa. Endapo tukiwauzia tutaweza kupata pesa nyingi. Unayosema ni kweli? Wakati wanaendelea kupanga biashara, Kamanda Sam Hood aliwatokezea kama mzimu. Walishtuka, wewe umekuja kufanya nini? Akasema tulieni nyinyi, mliokuwa mnayasema yote nimeyasikia. Hata huyu anayejifanya mtetezi kumbe ni mfanyabiashara haramu tu. Unasubutu mpaka kuwasaliti watu wako wewe. Mambo gani unayowafanya wewe? Shut up kijana, acha jiheshimu wewe. Na imani unanijua mimi ni nani. Usiongee ongee hovyo mbele yangu. Sasa wewe uko kwenye mikono yangu. Akasema hapana, mimi nilikuwa sipangilie dili, nilikuwa namwambia siwaue. Mimi ni mtu mwema tu. Sasa wewe mliokuwa mnayasema yote nimeyasikia, alafu wewe unajiita mtu mwema, mtetezi, na wewe ni mfanyabiashara haramu tu kama wafanyabiashara wengine. Hakuna utakachoniambia ili niweze kukuelewa. Ninyi nyote ni wale wale tu. Hakika hakika wewe na wasaliti mpaka watu wako. Unaungana na huyu. I say, wakati anaendelea kuna mtu alikuwa nyuma. I say, alimpiga kitako cha bastola moja kwa moja kama amezimia. Halo, walimpeleka na kumtupa katika mto wa mabomu. Hapa ndipo ambapo wanawaletaga watu. Akamwambia unatakiwa uvuke hapo. Unatakiwa uvuke hapo uende paka ng'ambo ya pili. Walikuwa wanamwambia hivyo kwa sababu hapa walikuwa wanapajua hakuna mtu ambaye anaweza kupita humu akatoboa. Basi kamanda wa Kirusi ambaye alikuwa anashirikiana na wa Vietnam alikuwa anaendelea kumsisitiza kwamba avuke katika eneo hilo. Halo, Kamanda Sam Hoda alikuwa anaendelea kueleaelea juu kwa design kama hii hapo. I say, alimkumbuka huyu mzee kipindi fulani hivi alivyowachachafya katika vita. Halo, alimkumbuka huyu mzee. Ilikuwa ni baraa. Kamanda Sam Hoda alivyomwangalia vizuri huyu kamanda wa Kirusi anayeshirikiana na wa Vietnam, alimkumbuka kabisa na kipindi kile alipo watia jamba jamba. I say, barabara kabisa. Twende sambamba. Mimi naitwa DJ Kazi, na hii hapa inaitwa Mayem au Born to Fight. Halo, ni picha nzuri kabisa ambayo na kusogezea karibu. Mimi DJ wako DJ Kazi, DJ Kazi, moja kwa moja ni kutoka ndani ya K Voice Studio na K Voice TV moja kwa moja ndiyo inayokurushia matangazo moja kwa moja katika simu yako au skrini yako hapo unapoendelea kuniwatch katika chaneli hii hapa. Kamanda Sam Hoda moja kwa moja aliendelea kumkumbuka huyu jamaa kipindi kile ambapo walikuwa kwenye vita vya ana kwa ana. Sam Hoda alimkumbuka huyu mzee. Mpenzi mtazamaji, unaambiwa kwamba vita ya Vietnam ilikuwa ni vita kali sana. Ilikuwa ni vita moja matata sana ambayo iliwafanya Wamarekani warudi nyuma. Walikuja kushinda baadaye sana, lakini katika kipindi hicho waliamua kurudi nyuma. I say, kamanda alikuwa anamwambia avuke pale, asipovuka anamtandika risasi. Akamwambia, we Sam Hood, hebu niangalie mimi, na imani unanikumbuka sana katika uwanja wa kivita. Mimi sinaga masiara, nikisema ndio ni ndio na hapana ni hapana. Sasa unatakiwa ufanye ambacho nakwambia ufanye. Usipofanya ambacho nachokwambia ufanye, hicho kichwa dakika moja na kimong'onyoa na kutandika risasi ya kichwa dakika hii hii. Hivyo unatakiwa ufanye nachokwambia ufanye bila kusita. Ti amri bila shuruti, ndipo utakapoweza kutoka salama, la sivyo na kutandika risasi. Fanya hivyo. I say, nakwambia hivi, fanya hivyo au niachie risasi ya pinye katika kichwa chako hicho. Wewe mpuzi, unanilazimisha kufanya mambo ambayo siyawezi. Asema na imani unanijua mimi. Na imani unanijua mimi. Acha kufanya uone kama sikumeng'enyui wewe. Acha kufanya uone kama sikutandiki risasi. I say, Sam Hoda aliona huyu mzee yuko serious. Asipofanya anachomwambia huenda anaweza kafanya kweli. Sam alianza kusogea nyuma. I say, wakawa wanamtisha kama kawaida yao na bunduki. Wanapiga pembeni ili mradi tu wamtie jamba jamba aweze kusogea kule wanapomwambia asogee. I say, ilikuwa ni shida, aka Bara Bruce, aka Bara. Kwa kitendo hiki mpenzi mtazamaji, I say ni kitendo cha hatari sana, kwa sababu wanapomwambia aende kumejaa mabomu, na wenyewe hawa walikuwa wameshikilia mabunduki ya design kama hii hapo. Utatoka wapi uende wapi? Ni kichwa cha mamba, mkia wa mamba, kote ni meno meno. Jamaa aliamua kuzama kikamanda. Walishangaa sana. Jamaa amefanyaje huyu? Amefanyaje huyu? I say, kuvuta kamba. Aliibuka akiwa na viazi na mabomu kwa design kama hii hapo. Chukueni hiyo. Kupaka paka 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 paka. Jamaa ndipo akapiga mbizi kwa design kama hii hapo. Alirudi akasema, mtafuteni, mtafuteni popote alipo, akamatwe, akamatwe. We yule ng'ambo ya pili yule. Aha. Mkamate nani? Huyu anaitwa Mtu Poli aka Mududu Poli. I say, alitokezea ng'ambo ya pili akawa anakimbia kwa design kama hii hapo. Ni kamanda juu ya makamando. Basi Sam Hoda alikuwa anakimbia, lakini viatu alivyokuwa amevivaa vilikuwa vinateleza. Alikuwa amevaa viatu kama vya Michael Jackson. Akikimbia ni kusheki tu, anarudi nyuma. Donga la kivita lile alikuwa hana, alikuwa amevalia kiatu kama hicho hapo. I say, anazidi kujitahidi kukimbia. Alipokuwa anapita nyasi zinateleza, ni kama vile anapita kwenye matope, yaani anaenda huku anarudi nyuma. I say, alipokimbia na kufika mbali, aliona kuna msitu, akasema, huu msitu niingie ama nini? Ngoja nipenye pembeni pembeni, sije nikapitilia katika msitu huo. I say, ilibidi warudi nyumbani. Akasema, je. I say, jamaa bwana amenikimbia bwana. Akasema amekimbia? Haiwezekani bwana. Na wakati wewe ulikuwa umeenda kabisa, nilikuwa nakuaminia kwamba hawezi kukimbia. Amewezaje kukimbia sasa? Akasema amekimbia kweli mwanangu. Amekimbia balaa yule jamaa. Ametutia jamba jamba akawa amekimbia. Na nashangaa mzee baba amepita katika mabomu kabisa kule ambapo watu hawapitii, lakini yeye amepita. Sema lakini haina noma. Lazima kamatwe tu. Akaka Vietnam kalienda bila kuangalia mbele. Kakaning'inizwa kwa design kama hii hapo. Wewe dogo wewe. Kula hii hapo. Pumbafu, pumbafu. Naanzaje kwenda kina nini nani hivyo? I say. Bwana we. Sam Huda. Alikuwa anaendelea kufanya kazi yake kwa design. Alitegeshea sigara hapo mbele. Akasema, bwana kama kuna sigara ya gharama hapa, nani ameiacha hapa? Ngoja nina losto. Ngoja nichukue hii nivute. Wewe unachukua sigara ya nani wewe pumbafu? Kula hiyo, kula chuma iko. Bwana we. Ilikuwa ni Bara aka Bara Burus. Majamaa walikuwa wanaenda kuangalia kwenye miti kama vile wanatafuta sungura au senene. Yuko wapi? Tunakukamata popote pale utakapokuwepo. Tutakukamata tu. We kuja huku. Kuja huku.
Unamtafuta nani wewe? Eh? Ni nani unayemtafuta? Oya jamaa, utaniua. Sikiliza siku hii na kuachia, nenda kawape taarifa kwamba huku msituni kuna mtu mbadi, wasije wakanitafuta kabisa. Nenda kawambie kwamba msituni kuna mtu mbadi, wasinitafute hata kidogo. Sasa jamaa aliamua kukimbia, apeleke taarifa kwamba msituni kuna mtu mbadi, wasijaribu kabisa kumtafuta. Wakijaribu kumtafuta wanajitafutia balaburu. Mwenye msitu tayari akashakuja. Waambie wapangaji wahame, mwenye nyumba hapangishi tena hiyo nyumba. Bwana we. Huku walikuwa wanaendelea moja kwa moja kuwasurutisha wafungwa. Walikuwa wanaendelea kuwasurutisha wafungwa kama kawaida, kuwafanyisha kazi zao ngumu ngumu. Huko katika mashamba ya Chalusha. Wana washaelewa hapo, si lazima niseme sana bwana, na imani mshajua nachokimaanisha ni nini. I say, juu angani kuna helikopta inaonekana, huku wanaendelea kuwasurutisha, songa mbele, songa mbele, wanawapeleka katika mashamba. Aha. Basi hiyo helikopta moja kwa moja ilikuwa inawalenga hao watu. Hey, mbona kama vile tunashambuliwa? I say, moja kwa moja iliachia marisasi juu ikawapiga hawa wa Vietnam. Lakini huu ni mchezo ulikuwa umechezwa bwana. Wanaonekana kama wa Vietnam wanapigwa, wanauawa hapa. Hey, mzee alivyo angalia akasema, hii ni ndege yetu imekuja kutukomboa nini? Mbona imewapiga hawa tu? Basi kamanda ndipo akasema, General Weber, General Weber, sisi tumekuja kwa ajili ya kukusaidia wewe na watu wako. Nenda mbele, kuna sehemu kuna msaada. Tutawakuta huko huko, tuje tuwachukue. Sisi ni msaada. Akasema twenzetu mwanangu, wamekuja kutusaidia hawa watu. Hakika tumeuona mwanga. I say, hawa ma Vietnam walipokuwa hapa chini, walipokuwa wamelala na bunduki zao, hawa walipoona hawa watu wameishia, wakainuka bwana. Sema tumewadanganya, wanadhani wamekombolewa. Wakainuka wakaondoka. Hawa wazee nao katika msitu walikuwa wanaendelea kuchanja mbuga. Wanapita huku na kule ili waweze kwenda walipoambiwa kwamba kuna msaada. Bwana we. Huyu hapa mzee anaitwa General Weber akamwambia, mwanangu, chukua taarifa hapa ili tuweze kuwarushia makao makuu watuandalie mkwanja wetu. Hey, chukua video hapo. Hii ni hela, hii ni pesa, acha kuzembea mwanetu. Sisi tuko hapa kwa ajili ya pesa, au unasemaje? Najua kama tuko hapa kwa ajili ya pesa mzee. General Weber moja kwa moja alichanja mbio msituni kuelekea kule alikoambiwa kwamba atakutana na binti yake. Binti alikuwa anaendelea kuvuta kasigala mdogo mdogo, huku akiwa na shauku ya kumuona baba yake, maana ni siku nyingi sana, siku nyingi sana yuko msituni. Alikuwa hajawahi kumuona, ama hakika alikuwa amemisi. Daddy, nimemisi sana baba mie. Hello, General Weber na yeye mwenyewe alikuwa anaendelea kuchanja mbuga msituni akiwa na shauku kabisa ya kumwona mwanaye ambaye anaitwa Merlin Kinney. Hello, helikopta ilikuwa inaendelea kuambamba juu. Hello, hapa msituni napo tunamuona kamanda Sam Hood akiwa anambamba katika mawe. Akasema, mbona kama hapa katika huu msitu nilikuwa nimeacha zana zangu hapa, kama sikosei ni hapa bwana, si ni hapa kweli nilipoweka zana zangu? Alikuwa anatafuta zana zake alipokuwa ameziacha katika huu msitu. I say, helikopta bado ilikuwa inaendelea kuambamba huku wanachukua taarifa. Kamanda alifikia mizigo yake aka silaha zake. Bwana, hapa ndipo alipokuwa ameweka kambi yake. Tunajua tena hata kama vita imeisha, lakini mwanajeshi siku zote anaishi kivita. Hata kama vita imeisha, lakini mwanajeshi anaishi kivita. I say, Daddy, Daddy, Alienda kumkumbatia baba yake. Ama hakika alikuwa amemisi siku nyingi sana, alikuwa amemisi kweli kweli baba yake. Jamaa kameramani anaweka mpaka jicho kwenye kamera ili mradi aweze kuwazumu vizuri. Mkwanja, si unajua tena pesa ndugu yangu, pesa. Anazumu vizuri kamera, anaangalia we. Hey. Anatuma kule makao makuu kuzuga kwamba amewasaidia waweze kuwaingizia pesa, kumbe na wenyewe walikuwa ni wasaliti tu kama wasaliti wengine. Akamwambia baba, kusema kweli nilikuwa nimekumisi kweli kweli, basi tuondoke kwa sababu nimekuona. Asi mwanangu, kusema kweli nilikuwa siamini kama ningeweza kukutana na wewe tena. Nimefanya kila namna ili niweze kukomboa baba yangu. Kusema ukweli baba, nakupenda sana mimi. Ama hakika na mimi nakupenda mwanangu. Huku juu walikuwa wanaendelea kuchukua matukio na taarifa. Bwana we. Moja kwa moja wanaendelea kuchukua taarifa na huku wanaendelea kuchukua mawasiliano kwamba makao makuu waweze kuwawekea milungula yao. Kazi yao tayari washaifanya. Lakini kusema ukweli, sio kwamba eti walikuwa wamewakomboa kisawasawa. Hizi zilikuwa ni mbinu tu za kuzuga kwamba wamewakomboa, kumbe walikuwa hawajakomboa. Binti alipoangalia juu angani akasema, umeiona helikopta baba? Ile pale ndo inakuja kutuchukua sie. Ile ndo inakuja kutuchukua tuondoke nyumbani. Nimeiona mwanangu. Ama hakika hawa ndio watakuwa msaada wetu. Mbona sasa unapitiliza? Aha, kuangalia waliona wa Vietnam wanatoka huko kama inzi. Huyu anatokezea huko, mwingine huku, mwingine kule. I say, sasa kuna shida gani hapa? Walipojaribu kushambulia, unaona watu bado wanaendelea kusimama. Hizi ni bunduki au toi? Hizi ni bunduki ama toi? Ala. Hey, watuelewi bwana. Kumbe malisasi walikuwa wameweka boliti wanayaita mafamba. Angalie, waangalie. I say, wa Vietnam waliwacheka sana walipoangalia kwenye bunduki zao. I say, waligundua kumbe hawa watu wametuchezea mchezo bwana. Hakuna cha ukombozi wala nini hapa. Binti alitukana sana. Mambo gani hayo mliowafanya nyie? Nakuja kutuchezea kama watoto wadogo bwana. Fanyaje sasa? Ngoma hii hapo nambamba. Basi wa Vietnam waliwasogelea akasema, nyinyi mko kwenye mikono yetu, hakuna pa kwenda wala pa kutoka. Basi waliamua kuweka bunduki chini, akasema tulieni wazee. Hey! Hapo hapo kamanda alikuwa juu ya mti, aliwashambulia akasema, take cover, take cover, mimi nimekuja kwa ajili yenu, nimekuja kwa ajili yenu, mimi ni mtu mzuri, sio msaliti. Kazi yangu naimanya, kazi yangu naijua. Take cover, take cover, take cover, niwasambaze hawa watu. Nahitaji nifanye kazi yangu mie, nahitaji nifanye kazi yangu mie. Wakaulizana, risasi zinatoka wapi huko? Akasema kuna mtu atakuwa yuko natia jamba jamba hapa. Kuna mtu ambaye yupo katika maeneo haya. Aldo Kamanda Sam Hood alikuwa anaendelea kufanya kazi yake. Ni cheke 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 cheke. Bwana we, Sam Hood ashasema kwamba ukimpa chakula na bunduki, yeye anachukua bunduki, kwa sababu inavolia ndo kushiba kwake, inavolia yeye ndo anajisikia huru kabisa. Na ni kweli aliendelea kuifanya kazi yake. Acheke cheke cheke cheke. Wakasema hapa sio sehemu ya kukaa tena. Baba, hebu tuondoke bwana, hapa sio sehemu ya kukaa. Sam Hood ashaanza kufanya kazi yake. Na ni kweli mnyama alikuwa anafanya kazi yake kweli kweli, yaani kisawasawa barabara kabisa. Si unaona? Basi hawa jamaa walipoangalia wakasema, hapa ndugu yangu, hapa sio pa kukaa tena. Sasa kama ni hivyo, hebu fyeka kabisa, ondoa ushahidi kabisa.
Fyeka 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 fyeka. Fyeka huyo jamaa neti ya jamba jamba hapo. Wawe. Cheke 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 cheke, wanajaribu kushambulia. Wanayemshambulia shaondoka kitambo. Ni kama vile ana GPS. Ukitaka kumlenga shakujua. Mbele ni bara. Kamanda Sam Huda alikuwa anaendelea kufanya kazi yake barabara kabisa. Unamuona? Yes sir. Ni bara. Sam Huda alikuwa anaendelea kutia jamba jamba. Hakika upele ulikuwa umemfika mkunaji. Ndege moja kwa moja ilikuwa inaendelea kuambaamba juu ya anga. Wakasema, mwanangu, hapa sio pa kukaa tena. Hapa sasa pameshanuka. Akasema pameshanuka. Na pananuka kweli. Akaanza kuwamwagia mwani aka risasi. Aliwatandika risasi kama 110 hivi. Jeke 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 jeke. Akasema sasa mwanangu, hapa sio pa kukaa tena. Na ndege yetu tayari washaipiga kwenye mkia. Hivyo muda sio mrefu tutaenda chini. Tutafute mahala salama pa kuweza kutua. I say. Waliamua kutamburuka kabisa, wakasema hii vita sio ya kwetu. Hii vita hatuiwezi tena. Sam alikuwa anaendelea kusafisha uwanja. Pata vitu, pata kitu juu ya kitu. Aha! Bunduki ilikuwa inalia yobobo. Tiki tiki tiki. Anakoki tiki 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 tiki. Tiki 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 tiki. Bwana we. Ni mwendo wa kukoki na kupakia na kupiga. Bwana we. Wanakuja wengi sana na yeye anadili nao. Hajali cha wingi wala nini. Anatokezea kwenye moto kama shumileta aka mtumbadi. Alo. Hakika leo wa Vietnam wamepata cha mtemakuni. Sam Hude walikuwa ni mwendo wa kuweka magazine. Anapiga kombola, anapiga risasi za kawaida. Yaani ni mwendo wa kuangamiza. Leo wa Vietnam wamekipata. I say, cheki kama huyu hapa anavotoka juu ya nyumba. Ukisimama nchale, ukiinama nchale, ukikimbia nchale, yaani hata ufanyeje ni nchale juu ya nchale. Cheki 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 cheki. Hey. Ni bara. Yaani msituni kulikuwa kukaliki. Upele umeumpata mkulaji. Cheki. Ay. Jamaa alijirusha bila hata kujihurumia. Aisee. Alianguka kama mzigo wa miwa. Ai, unajiuliza huyu mtu anasaidiwa na mtu mwingine au ni yeye tu peke yake? Ai, mbona anatisha huyu jamaa? Aisee, ndipo alipojitokeza kumuona. Halo, kamanda alikuja kwa design kama hii hapo.
Sema Sam, hakika wewe ni bala.
Akamwambia, mzee, unanikumbuka? Akasema, nitashindwaje kukukumbuka kijana mtukutu kama wewe? Ulinipa shida. Akasema, mzee, naomba unisamee bwana. Samahani. Akasema, bila samahani, sisi ni wanadamu na sisi hatujakamilika kwa kila jambo. Hivyo tuko vizuri kijana wangu, na mimi nilikufundisha ili uweze kufanya mambo makubwa kama haya hapa. Akasema, hamna shida mzee, na kukubali mzee, na kuappreciate mzee. Hello. Kijana akageuka kwa design kama hiyo. Binti akamwita
Sam, unaenda wapi Sam?
Akasema, kuna marafiki zangu bado wanasalia huko, wanahitaji ukombozi, tunahitaji tuwasaidie. Ngoja niende nikawasaidie vijana wangu. Tutoki peke yetu hapa, lazima twende wote. Bwana. Basi moja kwa moja Alikuwa anaendelea kuizumu kambi ya wa Vietnam kwenye binocular kwa design kama hii hapo na kuangalia wapo wangapi. Ai, akashtuka akasema, kijana wangu usiwaze, nimeona kukuacha peke yako so vizuri, imebidi nije niapatane na wewe ili tuweze kuwatia jambajamba hawa watu. Wametutesa sana, wametusumbua sana. Huu ni muda wetu sasa wa kutake freedom. Akasema usiwe na shida mzee, mzee usiwe na shida. Kama umelitambua hilo haina noma, tutaambatana tu ili tuweze kufanya kazi moja mimi na wewe. Angalia angalia na wewe ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho tukifanya, maana na wewe mwenyewe nini ni kamanda kweli kweli. Wewe ndiye ulinifundisha haya yote katika uwanja wa mafunzo, ulinipa mavitus. Basi alimpa binocular na mzee naye akawa na zoom kweli kweli ili aweze kuangalia hawa watu wakoje, wameteki position gani. Akasema sasa mwanangu, hawa watu inabidi tuwatokezee kama mizimu tu, maana sisi wote ni makamanda, au umesahau? Hakuna, nakumbuka mzee. Chukua hii hapo, chukua huo mjegeje, tuende wote mzee. Kama umetambua hilo, basi chukua huo mjegeje, twende tukadiri nao. Akasema mzee, nifuate nyuma, huku kuna shamba la ndizi ambazo nimeziweka huku ili zije zinisaidie kama yatatokea mambo kama haya hapa. Nifuate uone shamba la migomba nilipoliweka hapa. Akasema Akasema unaona, hii yote ni mizigo ambayo itatusaidia katika kazi hii, na hii yote iko tayari kwa ajili ya kufanya hiyo kazi kabisa. Kwa hiyo mzee wangu, hii tuitumie ipasavyo ili tuweze kuangamiza hawa maadui zetu. Tunajua tena wametutesa kwa muda mrefu, sasa ni muda wetu sasa ili tuweze kuwatia jamba jamba. Au unasemaje mzee? Mzee alibaki akiwa ameshangaa. Alimwangalia huyu kijana akasema, huyu mtu huyu hakika na akili kubwa sana. Akasema ndio, ni lazima tufanye hivyo. Au unasemaje mzee? Akasema nakuunga mkono kijana, nakuunga mkono, twende tukazitumie. Twende tukazitumie hizi hapa, zitumike kwa ajili ya kutusaidia katika moja na mbili. Hey! Kamanda aliteleza. Nimekuambia viatu hivi ulivyovivaa hivyo ni vya Michael Jackson. Afu huko sasa kuna matope, kuna matope. Kuna matorope. Kuna matope alafu navaa viatu vya kuendea disco. Sasa mzee, niko vizuri, sema ndo hivyo tu mzee. Nasema lakini usiwaze bwana. Na wakati bwana ulikuwa ni wakati wa mvua. Mvua nyingi na kama unavyojua msituni waga maji hayawahi kuisha, yani msitu unabaki ukiwa na maji mengi mengi kwenye majani. Hivyo msituni kunabaki kukiwa na matope. Alipofungua alimkuta mtu ambaye ameoza kitambo. Akasema usiwaze mzee, haya ni mambo ya kawaida. Si unajua tena mambo ya kivita. Akasema nakubali. Nakubali kijana wangu, lakini kama unavyoona umri wangu kidogo umepiga hatua. Hivyo kuna mambo mengine bado siyakumbuki vizuri. Kuna mambo mengine siyakumbuki vizuri, mambo ya kivita. Akasema chukua rocket launcher hii hapa. Chukua hiyo rocket launcher itatusaidia katika kufanya mambo fulani fulani. Akasema na hivi hapa ni viazi aka mabomu, na yenyewe yatatusaidia katika moja na mbili. Alau, hakika mzee alipomwangalia huyo kijana alijivunia kabisa kuwa naye. Akasema mzee, vua na hizo nguo za kifungwa. Vua nguo za kifungwa, weka hizi combat za kijeshi. Haya, jeshi la Marekani. Akasema mwanangu, nakupigia saluti bara. Akasema bado, njoo uangalie. Silaha zilikuwa ni nyingi sana, mijegeje ya kwenda. Sam Hudi baada ya kufika katika shamba lake la silaha hakulala usiku kucha, alikuwa anatega mabomu na zana za kila aina. Yani alihakikisha ya kwamba kila kona anaweka kiazi. Kila kona anaweka kiazi. Kila kona alikuwa amesambaza viazi kabisa. Basi na mzee Na yeye alishirikiana naye kabisa katika kusambaza upendo aka viazi katika msitu kwa design kama hii hapo. Katika maisha, mpenzi mtazamaji, tunafundishwa kwamba tusiwe wanyonge na tujiamini kabisa. Basi walipomaliza kutega mitego, majira yalikuwa ni asubuhi asubuhi, ndipo alipomwambia, sikiliza, mimi naenda kuongea nao, tukielewana freshi, lakini wasiponielewa, nikikupa inshallah tu, nikikupa signal, wewe fyatua, bonyeza trigger, sawa? Ukiona nimekupa inshallah, hakikisha unabonyeza trigger. Akasema, kijana wangu, nimekuelewa. Hakika hizi kazi nimezizoea nikiwa kijana mdogo, hivyo nimeichukulia kama fursa. Akasema nimekuelewa mzee, lakini kama nilivyokuambia usisahau kubonyeza kitufe endapo nitakupa ishara. Akasema nimekuelewa kijana wangu, nitabonyeza kitufe. Akasema hakika kijana wangu huyu nimemkubali kweli kweli. Basi wa Vietnam moja kwa moja walikuwa wamejipanga wakiwa wanamsubiri kamanda ili aweze kutokea. Bwana we, walikuwa wanamsubiri kwa hamu atokee ili waweze kumalizana katika uwanja wa kivita. Sasa sijui watakuwa wanamsubiri kwa wema au kwa ubaya. Kamanda huyu hapa blada alikuwa anaendelea kumsubiri kweli kweli, ndipo walipopewa signal kwamba anakuja. Basi ndipo alipowaambia wanajeshi kwamba watake cover, watake advantage aka action. Hawa watu hawamsubiri kwa wema hawa. Hawa wanamsubiri kwa ubaya hawa. Moja kwa moja walipanda juu kwenye hizi nyumba za walinzi zinaitwaje hizi. Wengine wakaanza kuteki malingo kwa design kama hii hapo. Wanaita kuteki malingo. Kamanda alikuja na silaha yake moja matata sana. Alipoangalia akasema watu si sawa. Si unajua huyu ni kamanda aka komando. Alikuwa shaona ishara, akasema hawa hawataki kuzungumza na mimi kwa wema hawa. Hawa wanataka shali hawa. Hawa sio hawa. Sasa basi ngoja ngoja kwanza, hawa nijui. Akachukua bell light, inaitwa bell light hii hapa hii. Moja kwa moja kaifyatua, akatoa signal, akampa signal yule mzee kwamba huku hawa watu hawataki tuzungumze kwa wema, wanataka ubaya, ubaya ubwela. Sasa mzee naye alipoona bell light kwa anga akasema hii ndo signal yenyewe hii hapa hii. That is the signal. Signal. Bell light. Akasema hii signal inasema nibonyeze. Akaanza kubonyeza tufi. Anabonyeza moja kwa moja. Sasa ameshaambiwa kwamba wasipotaka amani ina maana wanataka vita. Basi ngoja tuwaletee vita. Alianza kuwaletea vita kwa design kama hii hapo. Anabonyeza tufu. Tufu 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 tufu. Hey! Akasema haya sasa wazee, tayari nipo kwenu. Nimekuja kuwapa jamba jamba. Mzee ndipo alipoamua kuamrisha kwamba wanajeshi wake washambulie bila kurudi nyuma. I say utarudi tu kama hutaki. Ukitaka utarudi kwa kutaka, au ukitaka usipotaka utarudishwa nyuma bila kutaka wewe mwenyewe. Ayayayayayayayayay. Ilikuwa ni bara aka Bru. Kamanda alianza kuonyesha mvua moja kwa moja, huku mzee alikuwa anaendelea kuhesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tufu. Po, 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 pa. I say, mabomu yalikuwa yanasambaratisha majengo na watu kwa design kama hii hapo. I say, hii inaitwa hakuna kurudi nyuma. No delay, no stop, no stand, no surrender. I say ni bara aka Bru. Kamanda alikuwa anashika bunduki yenye kilo 50 kwa mkono mmoja. Utaweza? Wewe uogopi? Utaweza kweli kufanya hivi? Angalia kamanda alivyoshika bunduki kubwa yenye uzito wa kilo 100 kwa mkono mmoja. Wewe haya mambo ni ya watu wachache haya. Kama mimi hapa DJ Kazi naweza kufanya hivi mimi. Halo, kamanda aliendelea kufanya kazi yake kwa ufasaha. Niangalizie sasa Jamaa alihisi kama nzi zinaingia kwenye kichwa chake, lakini jamaa sio nzi hizo. Hiyo ni bunduki inaitwa Katamiti aka. Hii sio AK47 bana. Hii ni zaidi ya AK47. Huu ni mzinga. Hii inaitwa katamiti hii. Maana isipopigwa na risasi unapigwa na bomu. Isipopigwa na bomu, utapigwa na nini sasa? Na kofi au andazi?
Nataka mnipige na andazi mie.
Awe, hakuna andazi hapa, ni risasi tu. Alo, jamaa alikuwa anatia jamba jamba kwa design kama hii hapo, ni bara. Aise, huu ni mziki. Nisikilizie sasa. Njengi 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 tufum. Njengi njengi. Tufum. Aise, kamanda wa Kivietnam na yeye aliamua kujikakamua. Akasema hapa hapa tunakula sahani moja bwana. Nakula sahani moja. Magazini iliisha risasi. Na huyu naye kamanda naye ziliisha. Kwa hiyo wote wanatakiwa waweke sasa. Kwa hiyo anafunua bunduki yake, anafungua bunduki yake kwa design kama hii hapo. Anakoki na huyu naye anatoa magazini ili aweze kuweka magazini. Huyu hapa anaweka mkanda wa risasi kwa design kama hii hapo. Na huyu naye anaweka magazini yake yenye marisasi. Haya, ngoja tuende tuone atakayewahi ni nani. Hapa ni karata tu. Usipolamba jike utaramba dume au garasha au mzungu wanne au jokeli au jokeli utalamba. I say. No! Akasema hakuna cha hapana hapa. I say, alipigwa bunduki moja, alipigwa risasi kamtekenya kwenye bega kwa design kama hii hapo. Akaenda chini analia yobobo. Utalia tu, utalia tu. Yaani wewe hujafa bado unalia. Subiri. Akasema we utalia tu. Akampa nyingine. Sana bado, ngoja nije hapo hapo unapopiga kelele wewe. Unanijua hunijui? Eh? Unanijua unanisikia? Ulivyokuwa unanitesa, unanipeleka puta. Akasema nakuja huko huko. Ukumbuke ulivyokuwa unanitesa. Hata kunionea huruma hamna. Unawatesa watu wetu. Alikuwa anapiga huko anamwambia, anamkumbusha yale ya nyuma. Akasema vile ambavyo ulikuwa hauna huruma, na mimi ndivyo ambavyo siwezi nikakuhurumia. Hebu chukua hizo, chukua hizo, chukua hizo. Imagine mpenzi mtazamaji, risasi zote hizo anamiminia mtu mmoja. Chukua hiyo, chukua hiyo. I say, ilikuwa ni bara aka Bru. Bana. Baada ya kumaliza kazi yake moja kwa moja walirudi huku kwenye gari walipokuwa wamewaacha akina Melnikin na wanajeshi wengine. Cha kushangaza walikuta wote washafyekwa. Akasema usiwe na shida mzee, hawa watu walipo napajua. Akasema huyu jamaa anamteka mtoto wangu kwa design kama yeye, sasa nikimkamata kichwa chake halali yangu mimi. Hajui ninavyompenda mtoto wangu mimi. Akasema twende, mimi napajua napokaa. Twende. Moja kwa moja walielekea mpaka alipokuwa anakaa yule kamanda yule aliyekuwa anajifanya ni mtu wa msaada, kumbe ni msaliti. Akasema hapa ndipo wanapokaa wa jamaa, hapa ndipo kwao hapa. Akasema sasa tufanye hivi, we baki nyuma kule, baki upande wa nyuma, afu mimi naenda kule. Akasema kama ninavyokuambia mzee, fanya kama nakusaruti kijana, mimi nakuaminia. Akasema usiwe na tabu, usiwe na shida. Wewe unafanya nini kwenye gari langu? Hakuna gari lako hapa, pumbavu, toka. Baba gari hapo. Nini? I say, jamaa alishikwa kama mjusi. Anasema eti unafanya nini kwenye gari langu? We, watu tunatafuta Watu tuwakomboe, wewe unasema gari. Jamaa anaweka sawa pesa zake. Hey, kuna nini? Oye, angalia kuna nini? What happened? What happened? Akamteka yule binti. Akasema we, wacha zako wewe. Unampeleka wapi mwanangu? Unampeleka wapi mwanangu wewe? Akataka kuondoka huyo, anakutana na kamanda huku. Wewe, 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 wewe. Usije kufanya chochote, nampiga risasi, nampiga risasi huyu. Sema ukifanya chochote kusubutu kutema au kumung'unya, nampiga risasi huyu hapa. Nakwambia nisikilize nachokwambia. Na hesabu 1 mpaka 4, usipoweka bunduki yako chini nampiga risasi huyu mtu. Jamaa ilibidi aweke chini bunduki. Kwenda huko wewe. Sasa inabidi nidiri na wewe. Wewe nilikuwa nakutamani kweli kweli. Nakupiga risasi itaingia kwenye mwili wako barabara. Hey! Kabla hajapiga risasi, ndo alitandikwa. Walikuwa wameshachola ramani. Pita huku nipite huku, tutakutania kwa mjomba. Alipomwona baba yake alifurahi.
Daddy, daddy, I love you so much, daddy.
I love you so much my daughter. Bwana we. Moja kwa moja walikuwa wameshaulamba na wameshatokelezea chicha. Wanahitaji kuondoka sasa, kurudi makwao Marekani. Basi moja kwa moja Sam Huda alikuwa anaongea na huyu binti akimwambia, kusema kweli Sam, umenifunza mambo mengi. Umenifunza mambo mengi mie. Kusema kweli sijui nikushukuruje. Akasema lakini mimi siendi Marekani. Nipe mkono wa kukuaga ili uweze kuondoka. Sema na Sam, uendelee kuwa na moyo huo. Kusema kweli umetusaidia. Bila wewe nisingeweza kumwona baba yangu mie. Uendelee kuwa na moyo huo. Kusema ukweli, kama ulivyoniambia pesa haiwezi kufanya chochote.
Nakuaga mwanangu. Nakuaga, kusema kweli ulichokifanya ni kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa mno. Hello. Moja kwa moja Melnikin pamoja na baba yake walichukua kiboti fulani hivi ili waweze kutamburuka kurudi katika nchi ya Marekani. Bwana we, Born to Fight au kisema inaweza ukaita Mayhem. Hapo ndipo inapofikia ukingoni.
Muda wote ulikuwa na mimi DJ Kazi,
ndiye niliyekuwekea maneno ya Kiswazi katika picha nzuri kabisa hii hapa inayoitwa Born to Fight. Amezaliwa kwa ajili ya mapambano bwana. Basi baada ya kutamburuka, Kamanda Sam Huda alirudi katika kijio chake moja kwa moja kutosa. Moja kwa moja hii staili ndiyo aliyokuwa anakaa. Anasubiri tena ili aweze kupewa oda nyingine. Kama kuna watu ambao hawajipendi, magaidi, apewe oda ili aweze kuwashughulikia, kwa sababu hii kazi ndiyo iliyokuwa kazi yake kama DJ Kazi. Basi moja kwa moja staili yake ya kukaa na sigara mdomoni ambayo haijawashwa ndivyo ilivyokuwa. Basi kama kawaida na viatu vyake alikuwa ametulia mezani akiwa amesinzia baada ya kutoka kufanya kazi yake nzuri kabisa aliyokuwa anaipenda. Basi kuna mkono wa binti ambao ulikuja moja kwa moja na kumwashia sigara.
Nani huyu anayewasha kasigara kangu aka?
Alipotoa kofia na kumwangalia, alikuta ni binti Melkin.
Akasema nimerudi kwa ajili yako, kusema ukweli. Nimeona siwezi nikaenda mbali na wewe. Sitakuwa sina akili kabisa kwa sababu nimekupenda mimi.
Kumbe umenipenda, umenilavu. Basi ngoja tupeane malavidavi.
Hello. Alimwambia nimekupenda, nimekulavu na mimi nimerudi kwa ajili yako. Hakika siwezi nikaishi mbali na wewe. Hakika natafuta mwanaume kama wewe, mwenye kujiamini, asiyeshindwa, mwenye uwezo wa kufanya chochote wakati wowote kama DJ Kazi. Hakika na wewe unaiweza kazi. Hivyo nimerudi kwa ajili yako, tuishi wote huku. Nimemwambia dadi aondoke.
Basi haina shida, ngoja tuwe wote, mtoto mzuri.
Ngoja tuwe wote. Na mimi nilikuwa na upuru wakati mrefu sana, nilikuwa nahitaji niweze kuwa na mtu wa kuambatana naye, lakini nilikuwa sina uwezo wa kuambia hayo mambo mbele ya baba yako. Lakini kwa sababu umekubali na umerudi mwenyewe na umeelewana na baba yako, hakika nitakuwa mume bora kwako. Hakika tupeane malavi davi.
Haina shida mme wangu, nakupenda kweli kweli.
Bana we, muda wote ulikuwa na mimi DJ Kazi na picha yetu nzuri kabisa ambayo inaitwa Born to Fight au Mayhem. Hapo ndipo inapofikia mwisho. Basi moja kwa moja ni kuomba subscribe katika chaneli yetu hii hapa ya K Voice TV, ili kila nitakachukua na kiweka katika chaneli hii, hususan movie story nzuri kabisa zinazofundisha, kuelimisha na kuburudisha, zote utakuwa unazipata ndani ya chaneli yetu hii hapa ya K Voice TV. Subscribe, uweke na alama ya kengele. Hakika moja kwa moja utakuwa umejiunga na mimi DJ Kazi. Pamoja sana. Mungu akipenda tukutane katika picha nyingine nzuri kabisa, nzuri kama hii hapa. Chao, tukutane katika wakati mwingine barabara kabisa.